Na redio ya KU Ijumaa hii imesherekea kwa mara nyingine tena hafla ya kuhitimu kwa kundi la pili la wahitimu wa mpango maalum wa mafunzo ya taaluma ya uanahabari. Akizungumza wakati wa sherehe hizo, mkurugenzi wa runinga ya KU, Daktari George King'ara, alisisitiza kwamba mpango huu unalenga kuzalisha waandishi wa habari wenye tija na viwango vya kimataifa.
So basically we create a fully packaged studio operator who is able to do lighting, sound, do normal setups like rig up a set, conduct live streaming setups, so on. So we are proud that we've been able to keenly train these students in these areas and they have performed well.
The students who comes at the department, for me to train them, first of all, I have to take them through computer training, specifically for Mac computers or Apple computers. Then after that, we train them on Final Cut. Final Cut is one of the softwares that is currently in the market. And you see many institutions that don't have Mac computers, they don't have an opportunity to train their students on how to do video editing using Final Cut.
Hatujakuandaa utoshe katika mazingira mengine, tumekuandaa ukatosha hadi kwa mazingira yetu hapa, sababu umekwisha fanya kazi, sio? Umefanya kazi zikaonekana kwenye runinga. Umepata kazi ambayo utamuonesha mtu sehemu fulani, ukamwambia basi ndio hii nilifanya. Inatosha kuonesha kwamba umetosha na kupiga kazi katika viwango vikubwa kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho tumefanya kwa muda mrefu sana. Nimekwisha pokea hizi simu nyingi, hata kwa watu ambao sikutarajia kabisa, pengine ni wakuu wa vituo vingine ambavyo hata pengine sikuwatafuta, lakini ni kwa sababu ya kutafuta talanta ambazo sisi tumekuza hapa na tumesema nafasi ndio hii, basi itwae.
So when the students come, they actually get hands-on, and some of them even get to get the theory that probably was not bridged for them in class because there was no technical teaching when they were there in that room. So we think it's a good course because when someone takes the apprenticeship course, you are training them to actually do the work, and they do that every day. From if it's production, you're beginning with pre-production and production and post-production, and then you have the opportunity to appropriate what it is you've produced with the real life things.